Oya oya, mwanangu, ngoma yangu vipi?
Vipi tena jamani?
Huyo mpumbavu kwenye nyimbo yake hakutaja jina la studio.
Ndo muue.
Tuendelee.
Hakutaja jina. Producer na hasira, ukimgusa atakuwa. Amazing Studio. Amazing Studio. Hapa tulipo ni Amazing Studio. Producer na roho mbaya, ukimgusa atakuwa. Mbona umezima?
Kwa hiyo mimi nina roho mbaya.
Au ningeenda nyumbani nije baadaye.
Nadhani utakuwa umejifunza jambo kutoka kwa wenzio. Haya, sogelea maiki.
Naomba nianze na maombi.
Fanya kilichokuleta.
Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Wote tumeumbwa na Mungu, wote tumeumbwa na Mungu.
Hapo jina la studio liko wapi?
Bas. Mama, mama.
Kwa muda ambao tumefanya kazi pamoja, nyinyi sio wafanyakazi tena, mmekuwa zaidi ya ndugu.
Kweli.
Sio kila siku tutakutana ofisini si wapi.
Kabisa, Bosi.
Leo nimewatoa out angalau kufurahie jasho lenu.
Kweli. Yaani bosi, mimi nakukubali sana kiasi kwamba
Nini kausha bwana. Si sio nzuri, sio nzuri.
Mimi ni mtu mzima kama nyie na najitambua. Mimi nishai kuwazuia kwenye mambo yenu. Niache ninywe bwana. Mambo gani hayo? Acha mtu enjoy matunda ya bosi wake.
A few moments later.
Unajua anacheka kwa nini? Maajabu.
Unasikia bosi? Wewe kampuni ingekuwa mbali sana, asingekuwa huyu. Unakumbuka zile kompyuta tulinunua moja shilingi ngapi zile?
Milioni 2.
Moja 500,000. Moja 500,000 wakanipa laki 300,000 ninyamaze na nimenyamaza, sitaongea mpaka naingia kaburini.
tatu.
Unabisha muulize Shala alipoligawana nusu nusu na huyu nusu nusu. Hata huyo Shala kila siku anaambia, oh, bosi ananyonya. Nikasema hii michezo bosi kaanza lini? Mbona anaambia unamnyonyaga kweli?
Hata sijawahi.
Hujawahi?
Bosi kalewa huyu.
Nani kalewa? Hii ngapi? Si nne. Na hii si nne. 4 mara 4 16. Mara 16 256. Mara 16 496 ambao ni 64 mara 64. Nani kalewa?
Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho.
Sawa sawa.
Mimi nachokubali tajiri, wewe umenyoka. Wewe bosi umenyoka. Sawa. Huyu Esther anataka aache kazi.
Jamani.
Ya kweli?
Bosi hapana, mimi siwezi kuacha kazi. Na kwa nini niache kazi? Eh?
Kingine mwambie basi bosi, mtoto wako babake halisi ni nani?
Mambo ya wanawake usilete hapa.
Nisilete.
Ongea mambo mengine bwana.
Mpaka kuna kitu hakipo sawa. Anyway, na mengi bosi, na mengi. Hem, niongezee kinywaji.
Ongea, ongea yote, toa yote ya moyoni.
Niseme yote. Hata mkeo mama Konga.
Goodbye.
Hela yako nimekupa sijakupa?
Umenipa.
Sasa uvutaji gani mpaka unanichana shati?
Sasa wewe nilikuwa nikajua unataka kukimbia.
Sasa nakimbiaje na hela ndogo hivyo? Kwa nini uchane shati kiongozi?
Samahani bwana, changamoto ya kazi. Samahani.
Sasa hapa hata kiraka unaikaje hapa mbele? Kiraka unaikaje?
Niwie radhi ndugu yangu, niwie radhi.
Samehe bwana. Hamna mpaka jioni watu wenyewe wana 20,000, hamna wanachokipata. Unajua binadamu kukoseana hivi.
Samehe bwana.
Samehe bwana.
Anyway, si wote binadamu, nimekusamehe toka. Toa. Toa, nimeshakusamehe.
Hata kama nisamehe sana mbona kama unanitukana sasa. Toa toa toa.
Wewe inabidi
Mkuu, nimekusamehe toka potea.
Hata kama mtu anakusamehe, anakusamehe na anakuambia toka sasa.
Lakini.
Hata kama sasa ndo ananiambia toka.
Akisema ulipe utalipa.
Sasa wewe ndio unaniambia toka. Sasa kama namsamehe mtu bora mwambie tu bwana nimekusamehe ameisha. Sasa unaniambia tena toka.
Sasa wewe
inabidi dharau analeta mambo ya kitoto, mambo ya mdogo kivipi?
Wewe inabidi uwe mdogo, yaani umekosea
Huyu anafeli bana. Kuchana shati kidogo. Sasa kuchana shati ndio kumwambia tu mtu toka.
Mimi sitaki kukulipisha, nimesemeje kibinadamu, sisi wote wanaume. Umenichana shati hapo.
Toka hapa kibinadamu na binadamu gani unamfukuza mwenzako toka, una binadamu gani? Waite binadamu uende wewe, toka hapa na kikoma.
Brother, Utakuja kupigwa.
nini na wewe kaka? Anipige nani? Anipige nani? Nipigwe na huyu bonge, nipigwe na ili huyu.
Toka hapa.
Msamehe.
Chief.
Kwa ushamba sasa, kama mtu unamsamehe kwa masimango hivyo.
Oh, mimi kukusamehe ushamba.
Unamsamehe mtu kwa masimango hivyo, masimango ya kitoto.
Utapigwa, utapigwa.
Mimi kutokukulipisha mshamba.
Toka hapa, kulipisha ndio nilisema kwa nini nishindwe kulipa shati?
Mimi si nishuke na mimi hapa hapa maana
Sema ulipwe, kwani mkata sikulipi?
Kwa hiyo unaweza
Kwani nimesema sikulipi? Sema ulipwe.
braza.
Sio mimi unidhihaki kwa msamaha wako. Msamaha wako mmoja tu.
mzee.
Wapo watu walioteseka kwa ajili ya taifa wakasamehe bila vinyongo.
Kaka. Kaka. Kaka no.
Wewe unamsamehe mtu kwa kumwambia toka.
Naomba nimwombee msamaha. Naomba nimwombee msamaha. Wewe kibao mbao.
Kaka, sikiliza.
Oa.
Acha mdomo basi.
Ah, toka na wewe naye una
Ah, sikasema anaweza kulipa.
Aya, lipa.
Si anaweza kulipa.
nalipa kwa nini tena nishindwe?
Lipa.
Basi sawa, ngoja.
Nishindwe kulipa hiyo shati sasa.
Ngoja uzuri mimi shati mimi nilikuwa nimesamehe.
Toroka hapa.
Uzuri shati.
Waingia kwenye gari na wewe tena bajaji.
Ah, mimi sitaki, maana unaonekana mkorofi.
Uzuri shati sio langu.
Lakini msamehe.
Sawa.
Sogea hapa pia ondoka.
Ngoja tumpigie mtu.
Ah, wewe si umesema unaweza kulipa.
Sasa sawa. Kiongozi, subiri, sikasema analipa.
Wewe msamehe.
Ah, sikasema analipa, ngoja tumpigie.
Bana amsamehe nani?
Ndugu yangu, mtu akizungumza.
Hebu mimi nitolee matumbo yenu hapa.
Bwana wewe utapigwa bwana, rudia tena utapigwa.
Nitoleeni matumbo yenu hapa maana.
Tena umeniunganisha na mimi.
Sikia, sikia. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Bwana wewe unachoweza fanya. Maana kashaniunganisha na mimi tutakuwa pamoja.
Nasema nisikilize. Uzuri kasema analipa, si ndio? Hii shati mimi sio yangu.
Haya.
Sawa?
Wewe unataka kulipa?
Eh, ngoja tuongee na mwenye shati. Yeye ndo atajua, atakupa namba kama ni issue na ni nini, mtajua, mtaongea wenyewe.
Piga hapa mwanangu. Yaani
Kaka, sana kwema. Sasa kuna lile shati lako jeusi lile. Lile shati lako uloniazima jeusi lile. Saa bahati mbaya kuna mshikaji
Sio jeuri.
asio kufuata sasa. Bahati mbaya mshikaji kalichana, kwa hiyo alikuwa anataka kujua bei ili ajue anakulipeje hapa. Umelitoa wapi? Eh.
Ah, huyo.
Ndo anataka kusikia sasa bei, ungemtajia ili ajue anakulipeje.
Kasema na hela nyingi anataka kulipa.
50,000, unachenji 1000.
650 kwamba
Leta nipe change.
650,000.
Ah, wewe una hela. Asante baba.
Ah, ngoja ngoja. Basi ongea naye huyo hapa ajue anakuwekea kwenye namba gani. Mwana tu inaonekana yuko vizuri.
Kumbe ana bei.
Hello?
Ah, mimi sijui, sio wangu.
Sana hela.
Habari boss.
Ah, sio mstaarabu. Yaani hujamsikia tu picha yake ya pili, sio mstaarabu. Ungeongea naye tu.
Ametukana matusi.
Naam? Naam boss. Kambini tena, yani kambini kufanya. Ah, mwanajeshi
Akutumia kwenye namba ipi?
amekata. Mimi ni hebu nikope namba yake hapa nitamtumia.
Ah, wewe tuma mbele tu tuone.
Wewe ngoja nimpigie tena afande.
Wewe nitajie namba yake.
Sababu
Wewe sasa unataka ulipe.
sasa akajua nimekula hela yake bure.
Muulize atume kwenye namba hiyo. Kiaboga mwage wadogo madereva bajaji amsikie. Haya, unaona sasa amekukuta kukuta.
Eh, afande. Anakuuliza au akuletee hiyo hela huko huko kambini. Ndio ongea naye. Uzuri alitaka kulipa, yuko vizuri.
Ana shida na usafiri.
Bosi. Pole na kazi.
Mimi nikae humu.
Jamani, nakwambia pole na kazi kwanza. Mimi kwanza nilikuwa naombaje?
Unasikia afande? Wewe fanya kitu kimoja, yeye kama ana ofisi yoyote anafanya kazi, akwambia anafanya kazi ofisi gani, sisi tunaenda naye moja kwa moja na hii bajaji, tunaikabidhi kama ni ofisini, tunachukua bajaji, tunachukua ufunguo, tunachukua details zote, kama vipi tuje naye kituoni, wewe ndio utasema. Yaani wewe tupe maelekezo yako kwa sababu Anaonekana mjanja mjanja.
Unasikia bosi? Unasikia kwanza shikamo, wala tukusalimiana toka mwanzo. Mimi nipo kampuni ya Magic Builders International. Mwila ambao wanatengeneza white skim wall put ambazo za skim kwenye ukuta ili kulinda bakteria isije ikashambulia rangi yako. Kwa hiyo unaiskimu kwanza na unapaka rangi kama unafahamu. Unasikia bosi, Magic Gypsum Board unaifahamu? Eh, ipo hivyo unaweka kwenye dari ukiwa unamalizia finishing yako yenyewe.
Sasa hiyo haihusiani lakini na hela.
Haisiani.
Faida yake ina uwezo wa kuzuia moto masaa 6 baada ya nyumba kushika moto. Kwa hiyo ile Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International yenyewe huwa ni noma sana.
Unaona? Ana hela huyu, kitego kikubwa ofisini kwao.
Sawa. Unasikia kaka? Ah, mimi ngoja tu nikaripoti kituo kipo karibu nami. Sina hiyo hela.
Wewe usisema unalipa.
Acha tu nikaripoti kituo kile.
Na kwa kuwa umesema umelipa, wacha family life, wacha mimi nilimalizie hili.
Acha imalizie. Hamna tena shati huko.
Tafutia sababu nione wanajeshi wa korofi. Mimi nagombana na nyinyi na nyinyi mnanigombanisha na wanajeshi tena.
Sema wanangu, sio kila muda kuwasikiliza washikaji, unajua eh? Kuna muda washikaji wanazinguaga. Unakuta na rafiki yako wa kike mmeshibana fresh, mnaelewana. Washikaji wanakuja wanakwambia, mwanangu, ili huyu dem akuheshimu, fanya umweke. Ukimweka ndo anakuheshimu. Basi mzee unajitutumua ile unamtongoza, unamtongoza, demu anakuja anakuambia, ah, mbona nilikuwa nakuheshimu sana kakaangu. Ah! Anakukataa. Unasema kumbe heshima ilikuwepo kitambo, mimi ndo nimezingua, nimeiharibu. Anakukataa, unapigwa za uso. Na uwezo ukaambia wenzako kwamba umepigwa za uso. Kama Mwakinyo vile. Ah, sema vipi, mmempa pole ndugu yetu? Alikula za uso jana. Sasa mimi nachokubali mabondia wa nje wale, kabla ya kukutana na mpinzani wanamsoma vizuri. Yule jamaa Mfaransa yule Solo yule alimuona Mwakinyo akasema Ausi anatokea Tanga, basi mimi nacheza na jicho. Tanga si mambo yao yao jicho, nacheza hapo hapo. Sema pole bwana. All in all, kwa akili ya kawaida ni kesho siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi huu wa 6 PSSSF pale Commercial Complex, na mimi nitakuwepo pale nachekesha na ndugu yangu Saidi Saidi pale, kiingilio ni rahisi kabisa 20,000 na 50,000, VIP na regular. Ndugu zangu, tunafika pale tunacheka, tuna enjoy saa 1 hadi saa 6 tuna enjoy kwa pamoja. Kwa akili ya kawaida lile pambano la jana ndugu yetu alikuwa atoboi. Sijui umenipata? Lipia tiketi yako ndugu yangu, tuje tu enjoy.